Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtalis. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili, na katika somo letu la Kiswahili ni kwa darasa la sita, na mada ambayo sasa tutaijadili katika kipindi hiki inaitwa kwanza shairi la mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa kiufupi kabisa kwenye mada hii tutajifunza hali ya hewa ambayo sasa wakati kwenye madarasa mengine huko nyuma tulisoma walau kiuchache kabisa, lakini pia tutatumia kipindi hiki kujaribu kuzungumzia hali ya hewa. Na ndio maana tukisikiliza kwa mfano siku hizi utakuta bwana, labda Dar es Salaam siku hizi kuna changamoto ya maji, labda mto Ruvu kina chake kimepungua sana. Hii ndio ni nini ile? Inasababishwa na nini ile? Kwa tufahamu moja kwa moja yale ndio nini, ile ni hali ya hewa au tabia ya nchi. Tutakuja kuiangalia huko mbele. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia shairi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hali ya hewa ni kitovu cha mada yetu. Utangulizi, utajifunza kuhusu shairi la mabadiliko ya hali ya hewa, lakini jambo la pili utajifunza kutunga shairi la kimapokeo kuhusu hali ya hewa. Kwa hapa tutajaribu kuangalia kuhusiana na swala zima la hali ya hewa, lakini kwa kutumia shairi. Kwa hiyo tunaweza tukatunga shairi lolote tukijaribu kuzungumzia hali ya hewa mbalimbali. Fikiri, umewahi kuona mvua ikinyesha? Nafikiri wewe shujaa umewahi. Ushawahi tu kuona mvua kadha mara kadha, mvua ikinyesha. Upepo unaweza kusababisha madhara gani? Kwa hiyo bado tunajaribu tu kuzungumzia pale pale tu kwenye swala zima la hali ya hewa. Sasa tutaanza kuelewa hivi tunaposema hali ya hewa ni nini? Nini maana ya hali ya hewa? Hali ya hewa ni mabadiliko ya tabia ya nchi yanayojitokeza kila wakati. Kwamba ni tabia ya nchi ambayo sasa ni tabia ya nchi ambayo inajitokeza kila wakati. Hiyo ndio maana ya hali ya hewa. Kwa nini tunasema kila wakati? Kwamba utakuta kwa mfano kuanzia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 4, wa 5 au wa 3 unakuta kile kipindi kinakuwa na mvua sana. Lakini baada ya pale kuanzia mwezi wa 4 labda mpaka kwenye mwezi wa 7 utakuta kile kipindi kinakuwa hakuna mvua, ni jua. Lakini utakuta kuanzia labda, natoa tu mfano, kuanzia mwezi wa 10 au wa 8 mpaka labda wa 10 utakuta kunakuwa na baridi sana. Yaani baridi ile watu mpaka wanavaa mablangeti, watu wanavaa makoti, wanavaa majaketi na kadhalika. Kwa hiyo tunaposema hiyo ni hali ya hewa, sasa ndio tabia ya nchi, mabadiliko yale ambayo yanatokea kwenye wakati au kwenye nyakati tofauti tofauti. Mfano wa hali ya hewa hizo ni kama ifuatayo: kuna mvua, kuna kipindi cha mvua, hali ya hewa nayo, jua kama nilivyosema, upepo na baridi. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa hali za hewa ambazo tunakuwa. Lakini unaweza kuongezea hapa kuna kipupwe, kuna kipindi utakuta ile sio baridi, upepo. Yaani kuna tofauti kati ya baridi na upepo. Baridi maana yake miili yetu sasa tunakuwa tunafanyaje, ndio tunapotumia vifaa hivyo mbalimbali. Lakini tunaposema hali ya hewa, kwa tunakuta inaambatana na upepo mkali. Upepo mkali ambao labda utakuta unatimua vumbi sana. Ukienda yale maeneo yenye ujangwa yale, sasa utakuwa unaelewa vizuri. Ukiendelea mbele huko utakuta utaelewa vizuri kuhusiana hizi hali za hewa. Hapa kuna mfano sasa. Hapa japo tuko mbali, lakini hao unaona wamejificha hapa, ila mvua inanyesha hapa. Mvua inanyesha, ndio maana tunaona ya maji yanatiririka hapa, na hawa wanyama wamekuja kupata hifadhi hapa pembeni, ambapo sasa huko nje mvua inanyesha. Na kuna mfano sasa hapo wa shairi, tutalisoma hili shairi. Twalipenda sana jua kuzikausha nafaka, afya hutuongezea mili kuimarika. Lakini kumbuka tulisema kwamba tutatunga shairi kuhusiana hali ya hewa, lakini hilo shairi litakuwa shairi la kimapokeo, na hili nao ni shairi ya kimapokeo. Rejea kwenye kipindi cha shairi ya kimapokeo tulijifunza vizuri kabisa, utakuta bado tutapozungumzia kwenye shairi ya kimapokeo linakuwa na vitu gani. Kwa sasa hapa tutatunga shairi la kimapokeo, na mimi nimekupa mfano wa hizi beti mbili ambazo zinajaribu kuzungumzia hali ya hewa. Hapa beti ya kwanza naanza kuzungumzia umuhimu wa jua, lakini beti ya pili hapa anajaribu kuzungumzia kipindi cha nini? Hapa jaribu tu kuendelea kueleza hizo umuhimu wa jua.
Hapa ameanza jua, lakini pia anaendelea umuhimu wa jua, lakini pia kwenye mvua jaribu kueleza faida ambazo zinatokana na mvua na kadhalika. Kwa hiyo kama unaweza ukatunga pia itakuwa sio vizuri, lakini ukijaribu kutembelea baadhi ya vitabu utakutana na haya mashairi ambayo anajaribu kuzungumzia hali za hewa mbalimbali. Na baada ya hapo sasa, zoezi, utafanya zoezi na utatutumia majibu ili tuweze kuyafanyia kazi. Andika kweli au si kweli katika sentensi zifuatazo. Kwa hapo utasoma, kwa mfano sema upepo ukivuma kupita kiasi huunganisha miti na kuwezeka nyumba. Hivi sentensi ni kweli? Hivi sentensi ni uongo? Sije nikaegemea kwenye kweli ukaona kama ni uongo. Utasoma vizuri utaelewa hapa. Nyingine kwa mfano sema hakuna faida yoyote ya kujifunza mabadiliko ya hali ya hewa. Hivi wewe kwa mfano unavyojua kwamba kumbe kipindi cha mvua inawezekana kuna ngurumo za radi, inawezekana mvua inaambatana na upepo mkali. Hivi je, hakuna hasara yoyote? Kazi kwako, utasoma vizuri hapa na utajibu haya maswali. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.